Nyota wa kimataifa wa mpira miguu kutokea kwenye taifa la Ureno, Cristiano Ronaldo, ambaye kwa sasa anaendelea kuitumikia klabu ya Al Nassr ya kule Saudi Arabia, kwa mara nyingine ametangaza dhamira na nia ya kustaafu mchezo wa soka. Taarifa ya kustaafu kwa Cristiano Ronaldo imethibitishwa na chanzo kimoja cha habari za kimichezo kutoka Saudi Arabia, Al Harbi, kilichoelezea juu ya taarifa yake kuwa Cristiano Ronaldo ameshakaa na viongozi wa klabu ya Al Nassr na kusema kwamba mwishoni mwa mwaka 2027 hataongeza mkataba mwingine kwa sababu ni muda wake wa kupumzika nje ya soka. Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa na umri wa miaka 38, licha kuwa anaonekana ni mchezaji mwenye umri mkubwa, lakini bado anaonekana ni mchezaji mwenye kiu ya mafanikio na kuwa na ndoto ya kutaka kuchukua kombe la dunia akiwa na timu ya taifa ya Ureno ifikapo mwaka 2026. Lakini anaonekana ni mchezaji mwenye kiu ya mafanikio na bado ana ndoto ya kuchukua kombe la dunia ifikapo mwaka 2026. Cristiano Ronaldo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika mchezo wa mpira wa miguu na amefanikiwa kuchukua makombe mbalimbali katika ligi tofauti, lakini bado hadi leo Cristiano Ronaldo hajafanikiwa kuchukua kombe la dunia, na ndoto yake kubwa ni kuchukua kombe la dunia kabla ya kufika mwaka 2027, muda ambao atastaafu nje ya soka. Na ndoto yake kubwa ni kuchukua kombe la dunia ifikapo mwaka 2026 kabla ya kufika mwaka 2027, muda wake wa kupumzika nje ya soka. Kwa sasa Ronaldo akiwa na klabu yake ya Al Nassr ya kule Saudi Arabia, anakuwa ni mchezaji wa kwanza kulipwa fedha nyingi zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote yule duniani. Ronaldo baada ya kukamilisha usajili wake na klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia, ameingia katika rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya soka duniani kuwa ni mchezaji anayelipwa kiwango kikubwa sana cha fedha kuliko mchezaji mwingine yoyote yule duniani. Na baada ya kukamilika kwa usajili huo, klabu ya Al Nassr imefaidika kwa kiasi kikubwa, pamoja na ligi ya Saudi Arabia imefaidika kwa kiasi kikubwa kwa kufuatiliwa kila kona dunia. Hizi ni habari za kimichezo kutoka hapa Mshindo TV. Endelea kusalia nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.